Hilo jawabu wewe unaweza ukalikubali? Allah kaleta. Yategemea na mtu. Wewe unamuona unayemuuliza sala zenyewe hakuna, ibada hana, akwambia Allah kaleta. Sio kweli. Huyu aseme tu mbuzi wangu kaniletea, kwa sababu anakuta vyakula. Anahoji Zakaria kwamba hizi wewe Mariam, hivi vyakula wewe nani akuletea? Isijekuwa una wanaume huko wanakuletea, maana mimi sijaleta hivi. Lakini jawabu anajibu huwa min indillah, hivi vyote vinatoka kwa Allah, ndo kaniletea. Inna Allaha, hakika Allah, yarzuku man yasha, Allah humruzuku amtakaye, bighairi hisabin, pasi na hesabu. Allah akikupa hakuhesabii, jana mmekupa bwana na leo tuna kila hakuhesabii, yeye anakupa tu. Hapa tujifunze vitu vingi, lakini vikubwa viwili. Cha kwanza hichi tulichozungumza kwamba tunatakiwa tukague kague kwa watoto zetu, sawa. Lakini cha pili kwamba Zakaria aliingia kwenye kitu chaitwa mihrab. Mihrab ni chumba au ni sehemu ya kufanya ibada. Kwa hiyo Mama Mariamu alikuwa na mihrab, na ukisoma Qur'ani watu wema wote na mitume walikuwa na mihrab. Kule kwa Nabii Suleimani na Daudi kama sikosei, itasawwaru mihrab, eh? Ndio pale walipokuja wale watu wawili wakapanda kwenye kuta wakachupa kwenye mihrabi ya nani? Ya Daudi tu. Daudi alikuwa anafanya ibada, kashtuka, wanamwambia usiogope hasmani, sisi tuna ugomvi wetu, tumekuja hapa utuhukumie. Basi kwamba huyu mwenzangu ana kondoo 99, mimi nina mmoja, bado ataka tuchanganye vipi? Wangu amtaka yeye. Alikuwa na mihrab kuonyesha kwamba kila binadamu ambaye ni Muislamu basi shekhe watakiwa uwe na mihrab. Swali, unayo mihrabu? Na sauti hazitoki, hatuna eh? Patapatikana swali jingine, kwa nini hatuna? Jawabu litakuja, hata msinijibu mimi nitakuwa nalijua jawabu. Jawabu ni kwamba hatufanyi ibada majumbani mwetu. Ibada ni kuja kujionyesha huku msikitini tu basi, kwa sababu huku waonekanwa, ukija dhuhuri waonekanwa, alasiri nini, lakini zile ibada za siri ambazo za kufanya nyumbani kwako hauna, ndio maana huna mihrabi. Ingekuwa wewe una ibada za usiku za nyumbani kwako, lazima unatakiwa uandae sehemu maalumu kwa ajili ya nini? Ibada. Ikiwa Allah kakupa uwezo kwamba una nyumba ya nafasi, basi kuwa na chumba chako special hichi kwa ajili ya ibada, kwamba kuna wakati unaingia humo, si kwamba ni usiku tu, hata mchana ukipata muda unazama humo, tena unatoa agizo kabisa, naingia kwenye pirika zangu, sitaki kukerwa jamani. Akija mtu taimu hizi mwambieni ana pirika zake. Mambo ya simu unazima kabisa, we unazungumza na Mola wako. Jamani, ibada zile ndio zina faida sana, kwa sababu ni ibada zilizokuwa ziko mbali na ria. Hizi zina utukufu wake, si kwamba hazina, kwa sababu ni fardhi hizi, zile zitakuwa ni sunna. Kwa hiyo fardhi zina nguvu zaidi, lakini hizi zitashindwa kwa pahala pamoja, kwamba mara hizi zaingia ria hizi, kwa sababu unakuja kufanya mbele za watu. Inaweza saa nyingine ukaona hivi mimi nakaa hapa nyuma ya msikiti leo ya nne jamaa hawanioni, si watauliza, watasema hey, mbona fulani hatumuoni? Basi ngoja angalau nende wanione angalau. Kwa utakuwa saa nyingine unakuja uonekane, Lakini nyumbani kwako unafanya siri kabisa kwa ikhlasi, hiyo ndiyo ibada inayompandisha mtu daraja. Ibada za kujitenga, lazima uwe na faragha, lazima uwe na ibada za faragha za kujitenga. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume alikuwa ana yeye mihrabi yake kabla aliiweka wapi? Porini. Au hamjui nyie? Kabla hajapewa utume ilikuwa porini kule Ghari Hira kule, anajitenga kule, anabeba vyakula vyake, anakwenda kukaa kule mwezi, miezi miwili, hata akirudi chakula kimumishia, anakuja kubeba chengine. Na mpaka siku anashushiwa utume, alishushiwa akiwa kule. Ni kesi maarufu, nafikiri kila Muislamu aijua. Anajitenga porini kule, afanya ibada, manake kule hataki kukerwa. Maana saa nyingine hata umo nyumbani, hata ujifungie umo ndani, saa nyingine umo utakerwa tu, saa nyingine utagongewa, si unajua wenzetu hao na watoto wakera. Saa nyingine yeye keshakerwa sana, apigiwa kelele, basi saa nyingine ufutua wasema kwa nini nazaa peke yangu na mimi nitaka ibada hivyo hivyo, nenda kwa babako huko, hakuna mnawishe mkojo huyo, utoke. Mtume sallama akawa kajitenga kabisa huko mbali kabisa huko, nafanya ibada kule, hakuna mtoto hivi na hivi kule peke yako. Lakini kwa leo tahadhari, usije kwenda kukaa porini, wajaitwa mwanga, na sabuni ya kuja kujikoshea utakuwa huna. Uje ukutikane uko porini huko, eti ndio umekaa mwenyewe siku mbili huko huko huko, au tuseme asubuhi mpaka jioni huko huko umekaa tu, si ndio? Usijui wajitia kufanya ibada. Watu hawatakuelewa kwamba wafanya ibada, watajua yule jamaa pale anakwanga au anafanya shirki, na hutuba zote zitakuwa za kwako. Sabuni ya kuja kujikosha utakuwa hutoipata. Sawa jamani, tuwe na mihrab, tuwe tunafanya ibada. Huyu mama alikuwa anakumuta ibada mpaka vyakula aletewa ndani na Allah subhanahu. Sio kwamba Allah ndo anakuja kumletea, Allah anamruzuku, anamletea matunda mle ndani. Utasema haliwezekani hili. Jamani, haya yote yawezekana. Ni sisi tu dunia tumeiweka wapi? Kichwani. Yani si tukisoma katika Qur'ani kuna mambo humu twayasoma kwenye Qur'ani ambayo Qur'ani tumeambiwa twaamini kwamba hakuna shaka humu na tuna wajibu wa kuyaamini yote na kuyafanyia kazi, lakini kuna mambo twayasoma inakuwa kama ni hadisi, kama vile za sungura na fisi tu basi. Alikuja sungura na fisi, si tunasikia hizo hadithi na babu Zimwi. Tukisoma kama hivi kwamba huyu mama Mariamu alikuwa yumo ndani afanya ibada, hakuwa na njaa, vyakula vinakuja ndani mwake. Twasoma twalijua hilo, lakini hatuwezi kuamini kwamba hichi kitu kinaweza kufanyika. Yeye alifanya hivi mpaka ikafikia kufanyika hivi ni kwa sababu ya kujipinda kwake kwenye ibada. Hakuwa mtume huyu Mariamu, si mtume, tuko pamoja eh? Lakini alijitupa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli, akafanya ibada, yakatokea haya. Jamani, ukijipinda kwa Allah mpaka ukawa kweli umekubalika kwa Allah, walii wake, lolote uombalo jamani wapata. Tuko pamoja? Sisi leo hatumuamini Allah. Ndiyo huyu Mariamu ndani ya chumba chake amuomba, apiga ibada, amuomba Allah, analetewa vyakula. Sisi tunaona haiwezekani, labda iliwezekana kwake yeye tu, sio kwake yeye, kwa yoyote kama atafanya kama vile, basi hili laweza kufanyika. Au kama ile kesi ya yule nani waziri, kama sikosei, yule ni katika mfuasi wa Nabii Suleiman, walikuwa wanamuita Asif bin Barkhaya. Twasoma kwenye Qur'ani lakini hatuwezi kuamini. Na leo kama kutatokea mtu akafanya hivi kama alifanya Mariam kwa mfano, Na yeye ikawa matunda au vyakula vyaletewa ndani, mtu yumo ndani hatoki, alafu tutajiusema Freemason huyu hatoki ndani, halafu huyu hali huyu tutapata kwamba anakula, hawezi kuishi kama hali. Sasa hatumuoni kwenda kupika maandazi akauza, wala hatumuoni sio kwenda kufanya kazi, anakula, itakuwa Freemason. Yaani si tunaamini mchawi ndio aweza zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asifu bin Barkhaya pia hakuwa mtume. Wakati Nabii Suleimani alayhi salam yeye ni mtume, alipokuja kuletewa habari Nabii Suleimani na wale saidi wake, askari wake wapelelezi hudi hudi, kuja kumwambia kwamba mimi nilikuwa pahala fulani, nilikuta habari kwa nimechelewa kuja kikaoni, nilikuwa nafuatilia kupata uhakika zaidi wa habari. Nimemkuta mwanamke anasujudia jua, amemiliki watu, anawasujudisha jua badala ya Allah. Suleimani alayhi salam baada ya kupata habari akamwambia, nitathibitisha hili, nikikukuta wewe unasema kweli au muongo na kuchinja wewe. Akaandika barua ipeleke. Alipopeleka barua kupokea yule, ni kisa maarufu kimo hata kwenye Qur'an. Yule mama barua aliwaita askari wake wakubwa wakubwa, akawaambia jamani, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Yule mwanamke alikuwa na akili kushinda wale askari wake wote, mijana dume haina akili, ashinda yule mwanamke. Nimeletewa barua tukufu sana, ajua kwamba tukufu maana yake nini? Innahu min Suleiman, yatoka kwa Suleimani, lazima tukufu. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Suleimani ananambia alla ta'alu alayya, musifanye jeuri kwenye mamlaka yangu. Wa atuni muslimina, njoni kwangu mkiwa mnanyenyekea. Mwasemaje? Wale akili zao fio ambia, situtishe bwana we, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidi. Bwana situtishe. Ye kama ana jeshi na sie ni majeshi pia. Nguvu kama anazo si tunazo pia. Lakini wal amru ilaiki, kama ndiko kwako wewe ndio una amri, lakini ukitaka tumuonyeshe difatai tumuonyesha tu. Kaambia jamani, sikilizeni, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Jua kama mama ana akili. Kisha ona mbaya, jamani, hapa kutakuja vita, mnavyojua Sulemani ni. Na wafalme wakiingia vita kwenye nchi afsaduha, hiyo nchi hufisidiwa. Waja'alu aizzata ahliha adhilla, na wale wakubwa wanakuwa ndio wadhalilifu sasa. Na hivi ndio wafanyavyo. Akasema lakini subiri nimzibe mdomo nimpelekee zawadi. Kumbe ndio anakwenda anafikia naziba mdomo, kumbe ndio kaenda kupiga sali nini nyuki ndimu. Ambia atumiduna ni bimali, nyinyi mnataka kuniongeza mimi mali, mna mali ya kunipa mimi? Huyo bosi wenu ana mali kunishinda mimi? Kaambia nendeni nyinyi, sasa nitakuleteeni jeshi ambalo la kibala lakum biha. Na kweli mwanzo tu akaanza kutoa amri, man yaatini biarshiha kabla an yatuni muslimin. Kwanza nani nataka nimuonyeshe advertise huyu mama huyu. Kwanza ati aniletea mali, nimuonyeshe kwamba yeye hana mali kuliko mimi na wala hana jeshi kuliko la kwangu. Nani ataniletea kile kiti chake kabla mwenyewe kufika hapa kuja? Kala ifritu min aljinni, ndio jini akasema mimi nakuletea kabla antakuma min makamika, kabla haujanyanyuka, kwa maana haujaondoka ofisini kwako hapo unapokaa kuhukumu watu, kabla haujaondoka nimekuletea mimi. Suleiman akaambia we huna mafunzo vizuri, we ufai muda wote huo. Allah anasema wakala alladhi indahu ilmu min alkitab, akasema binadamu ambaye ana elimu ya kitabu. Elimu ya kitabu gani kilikuwa hicho? Zaburi, si ndio? Akasema ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi nakuletea muda wa kupepesa jicho tu, kabla jicho halijapepesa mimi nishaleta. Yaani licho pia kupesa la cherewa ile. Katumia elimu kutokana na nini? Kitabu gani? Zaburi. Tuko pamoja? Kwa hiyo elimu ya Zaburi inaweza kuleta kiti kutoka huko Madinatu Sabai mpaka Madinatul Qudsi. Tuko pamoja? Kwa muda wa kupepesa papa.
Je, Qur'ani? Na si tunakubaliana kwamba katika vitabu vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani ndio kitabu kitukufu zaidi? Sasa ikiwa kumbe kwa kupitia Zaburi watu waweza fanya hivyo, Qur'ani je? Mie sijibu, utajibu wewe. Na kweli yule bwana mkubwa Asif bin Barkhiya hajaondoka vo, ile papa kiti kishafika. Sasa huyu jamaa hata hajaonekana kutoka kwamba ndo kaenda kapotea, hajapotea, pale pale kakivuta kiti kimekuja. Tuko pamoja? Nabii Suleimani anasema Allah, falamma raaha mustakarra indahu, alipokiona kiti kimetuama kwake mbele yake, kala Nabii Suleimani akasema, hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila za Mola wangu, lakini katika fadhila hizi liyabuluani, Allah pia ananitahini hapa, na sio mtihani mdogo. Aashkuru am akfuru, ananiangalia nitashukuru nitakufuru. Ni mtihani sio mdogo. Yani we ndio shekhe, tuko pamoja eh? Ndio shekhe, halafu kumbe wahitaji kiti kiletwe, mwanafunzi tu mdogo mdogo anakileta kwa muda kama huo, Allah anakutahini. Manake hapa sasa yanaweza kuingia mengi. Kwanza jamii itaona yule amshinda mwalimu wake sasa hivi, si ndio? Na walimu hawapendi kuja kuonekanwa washindwa na wanafunzi, paiza ingia husda, si ndio? Naona saa nipita huyu. Sema Allah kwa ufupi kwamba yule bwana alikileta kiti kutoka kule mpaka pale kwa muda huo. Hebu kwa mfano leo itokee mtu au henye hivyo, itakubalika kwamba huyu katumia elimu ya Qur'ani au elimu kutoka na Allah au katumia uchawi, ataitwa? Jijibuni kwenye vichwa vyenu, lakini mimi ninapojua ataitwa nani? Mchawi. Maana wachawi ndio wawezao, Allah hawezi. Ndio tulivyo sisi. Kwa usishangae Mama Mariamu kuletewa vyakula ndani ya nyumba yake. Haya mambo ni simple tu ukiwa unajitupa kwa Allah kweli, lakini kwa sisi, kwa sababu dunia tumeweka kichwani, dini tumeweka kichogoni, ya kwetu mazito na hayawezekani kabisa. Fatakabbalaha rabbuha bikabulin hasani, Allah akampokelea upokeleaji mzuri. Wa ambataha nabatan hasana, akamkuza mkuzo mzuri. Wa kafalaha Zakaria, akalelewa na Zakaria. Kullama dakhala alayhi Zakaria almihrab, kila Zakaria alipokuwa akiingia katika chumba cha mama Mariamu, wajada indaha rizqa, anakuta kule riziki, matunda, vyakula. Qala, akihoji, ya Mariamu, Mariamu we, anna laki hadha, watoa wapi, yatoka wapi vyakula hivi wewe? Qalat, anasema huwa min indillah, haya yatoka kwa Allah. Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisabi, hakika Allah amruzuku amtakaye pasi na hisabu. Fatakabbala Allahu nadharaha, Allah akapokea nadhiri yake, bikabulin hasani, kwa ukubaliji mzuri. Wa anshaaha, akamkuza nashaatan hasana, mkuzo mzuri. Wa atafa alaiha, na akazitia huruma au tukasema akazipoza alaiha, kwa yule Mariamu, quluba salihina, nyoyo za waja wema wote zilipozwa zikawa zinampenda yule mwanamke, si kwa mapenzi ya nini eh? Min ibadi, katika waja wake. Wajaala kafalatuha, na akajalia ulelewaji wake ila Zakaria, ukawa uko kwa Zakaria alayhi salam. Wakana Zakaria, na alikuwa Zakaria, kullama dakhala alaiha, kila alipokuwa akiingia kwa mama yule, makana alibada, sehemu yake aliyofanya ibada, wajada indaha rizqan, anakuta kwake yule mama riziki tayyiban, tena riziki nzuri, muyassara, zimewepesishwa kwake. Fakala, akasema Zakaria mukhataban, hali ya kumsemesha iyaha, yule mama, ya Maryam, e Maryamu, min aina laka hadha, min aina laki hadha, inatokea wapi wewe mambo haya, ariski hizi vyakula vyatoka wapi? Qalat, akasema mujibatun iyahu, hali ya kumjibia yeye, hadha rizqu min indillah, riziki yatoka kwa Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha, hakika Allah amruzuku amtakaye rizqan wasi'a, riziki kwa upana kabisa, kwa wasaa, bighairi hisabi, pasi na kuhesabu. Sawa jamani. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza adhmu makami llah, utukufu wa daraja ya Allah, wa shiddatu uqubatihi, na ukubwa wa adhabu zake. Utukufu wake na ukubwa wa adhabu zake, vitu hivi taj'alul aqil, vitamfanya mwenye akili timamu ala hadhari, siku zote awe na tahadhari, min mukhalifati amri, kuto kwenda kinyume na amri zake Taala mtukufu. Kiwa wewe kweli una akili, basi kupitia utukufu wake Allah alionao makamu, adhmu makamillah, utukufu wa nafasi ya Allah, wa shiddatu uqubatihi, na ukubwa wa adhabu zake, vitu hivi taj'alul aqil, vitamfanya mwenye akili ala hadharin, awe na tahadhari, min mukhalifati, kuto kwenda kinyume na amrahu, na amri zake Taala. Pili, burhanul mahabba, dalili ya mapenzi, alhaqa, mapenzi ya kweli, lillahi, kwa Allah, walirasuli, na kwa mtume wake. Dalili hiyo bitibai shar'i, ni kwa kufuata sheria. Ikiwa wewe wafuata sheria, basi kweli una mapenzi ya Allah na una mapenzi ya mtume. Tena kufuata sheria amran wa nahia, kwenye zile maamrisho na kwenye makatazo. Wa amma da'wa almahabba, ama kudai tu mimi nampenda Allah na mpenda mtume, bila tibai, pasi na kufuata, fala tanfa'u sahibuhu, mapenzi hayo hayatamsaidia na hayatompa manufaa huyo mwenye mapenzi kama hayo. Tatu, anna Allah ta'ala, Allah mtukufu, yakhtaru, Allah huteua, man yashau, anayemtaka, min ibadi, katika waja wake, wayastafihim, na anachagua, linubuwa, kwa ajili ya utume wake, walibada, na kwa ibada, bihikmatihi, kwa hikma zake, wa rahmatihi, na rehma zake. Wakad yakhussuhum biayati, na anaweza Allah akawahusisha watu fulani biayatin, kwa kuwapa miujiza fulani, khariqati lilada, miujiza ambayo iko kinyume na kawaida ilivyo. Maana kikawaida ni kitu ambacho huwezi ukakaa ndani tu vyakula vikaja. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuwa uko ndani vyakula vije tu, hii kama ni miujiza ambayo iko kinyume, khariqatul ada, yani iko nje ya kawaida na mazoea. Kwa hiyo Allah huwahusisha watu maalum kwa sababu ya juhudi zao, akawahusisha kuwapa miujiza kama hiyo. Inshallah tufike hapo, wallahu aalam.